Ndio ziara yangu ya kwanza katika kijiji cha Pongwe Kiona. Nimekuja kufanya ziara yangu ya kwanza. Nimetembelea jengo la mama na mtoto, kaona bado ile jengo bado halijaisha. Sasa kwa hiyo tulitoa mchango wa milioni 10 katika halmashauri yetu, ndio ilijengwa ikafika kwenye sehemu ya jamvi. Baadaye kuna zabuni, tuseme huyo ndio nani mfadhili wa ile jengo ambao amefadhili kwamba ile jengo atalijenga hadi mwisho. Lakini amejitahidi kujenga naye akaishia mpaka hapo juu kama unavyoona, lakini bado jengo halikwisha. Kwa hiyo tupata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji, anasema huyo mtu ambaye ni mfadhili wetu anauguliwa, anaumwa, yupo safarini. Kwa hiyo na imani kubwa kama atakapokuwa amerudi basi tutaweza kuendelea. Kama akishindwa basi sisi kama halmashauri italichukua, itapeleka kwenye halmashauri ili tuweze kupata hela ya kutosha tuweze kumaliza jengo ili tuweze kuokoa vifo vya kina mama na watoto katika halmashauri yetu ya Chalinze. Kulingana na agizo kutoka Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu ambaye anapambana juu chini kuhakikisha kwamba vifo vya watoto na kina mama visiwepo. Kwa kama sisi madiwani na full council itabidi kupambana ili jambo ili kutokomeza haya mambo ya vifo na mtoto katika sehemu zote katika halmashauri yetu. Mbunge wetu pia naye pia alichangia mchango mkubwa katika ile jengo la mama na mtoto milioni 1 na mifuko 70 ambao pia iliwezesha vile vile mpaka ile jengo kufika katika hali kama hii. Kwa hiyo pia vile vile tunaomba na wadau wengine pia waweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kupata nguvu zaidi kuweza kusukuma hili jengo letu. Kwa sisi wito wetu mkubwa kwanza watu waamini viongozi wao, tupo mbele yao. Tunajaribu kuwatetea ndani ya vijiji, kwenye kata yetu mpaka kwenye halmashauri ili tuweze kutokomeza jambo la vifo na kina mama na watoto isiwepo tena. Na ndio maana tunawekeza nguvu kubwa kwenye jambo la afya.
Shidi Ally Salum ni mwenyekiti wa kijiji cha Pongwe Kiona. Tumetembelewa na diwani katika kijiji chetu kama ziara yake ya mheshimiwa diwani kututembelea na kuona kero zetu. Tuko hapa ndani ya jengo lilipofikia hili jengo limeendeshwa na mfadhili wetu kwa sasa akiwa amesimama kwa sababu yeye amesafiri na matatizo katikati hapa alikuwa anaumwa. Kwa hiyo bado tunamvutia subira. Hiyo pia ni changamoto za kifedha kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Tuwaombe tu mwenzetu mheshimiwa diwani, unapokwenda halmashauri uisemee hii, kwa sababu hili jengo kweli kweli. Tunashukuru kwamba halmashauri yetu iliingiza katika akaunti ya zahanati shilingi milioni 10. Kwa hiyo milioni 10 ilijenga kutoka kwenye jamvi na iliishia kwenye jamvi. Mzabuni wetu alitoka kwenye jamvi na hapa ikufikia hapa tulipo kusimamisha hizi kuta za aina mbalimbali.
Juma Semendo, nipo Pongwe Kiona. Kwa kukamilisha jengo hili kama likiisha, sisi kwetu ni manufaa kwa sababu wazazi wanatia aibu, hatuna hospitali ya kujifungulia. Kwa hiyo sisi tunajifungua mtoto pale anaumwa, wazazi pale, kwa hiyo ni aibu kwetu. Wanaume hatuna hifadhi nao. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano diwani atufanyie mpango ili tupate fedha ili jengo letu liishe na sisi wanawake tuwe na sehemu ya kujistiri.
Neno wito.
Wito wangu kwanza, hakuna mzazi aliyeambiwa kuwa ajifungulie nyumbani. Wanatakiwa wote wafike hospitali kujifungua kwa sababu ya maendeleo. Kwa sababu inawezekana ukajifungua nyumbani ukawa na tatizo, baadaye unakuja kwa dokta hapa, tatizo kumbe la muda mrefu, utaambiwa kuwa waende mbele. Kwa hiyo haina haja ya kujifungulia nyumbani, kila mzazi aje hospitali.